That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people, because there is the law. You would have expected that the boy be brought to the station, processed normally, and taken to court on Monday and charged and start trial. If he's guilty, he will be punished according to law.
Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, leo hii taarifa mpya imeweza kufichuka kutokana na postmortem inayozidi kufanyika asubuhi ya leo kwa mwenda zake Albert Ojwang. Naam, mtazamaji, katika kituo chochote kile cha polisi ni jambo mbaya sana kwa polisi wote kutokana na jukumu lao la kulinda washukiwa yeyote yule ambaye ataweza kuwasilishwa katika kituo chao. Na mtazamaji, amini usiamini, kituo cha polisi kilichoweza kusababisha kifo chake Albert Ojwang, kuna mambo mengi ambayo kituo hicho kiliweza kukosea, pamoja na polisi wahusika waliokuwa katika kituo hicho cha polisi na wale ambao waliweza kumkamata Ojwang. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba mwanablogu huyu aliweza kutolewa takriban kilomita 42 kufikishwa katika kituo cha polisi ili uchunguzi uweze kufanywa dhidi yake. Na mtazamaji, huenda ikawa maafisa wa polisi walioweza kuhusika ambao hawajaweza kutambulika walioweza kufanya uchunguzi dhidi ya mwanablogu huyo, kuna mambo ambayo hawakuweza kuzingatia, hasa afya ya mshukiwa pamoja na ugonjwa wote ule wa kifamilia ambao maybe ama huenda mgonjwa alikuwa akipambana nao, jambo ambalo limeweza kuonyesha jinsi gani maafisa wa polisi hawajakuwa wakizingatia utekelezaji wao wa kazi. Naam, mtazamaji, ripoti mbalimbali zimeweza kutoka na kuchapishwa ya kwamba huenda Albert Ojwang aliweza kujigonga na ukuta. Jambo hilo ndilo lililoweza kusababisha kifo chake. Ila kutokana na vuguvugu la siasa nchini Kenya hivi sasa, hakuna Mkenya yote yule ambaye ataweza kuamini ripoti hiyo. Na iwapo ni kweli Albert mwenda zake aliweza kujigonga kwa ukuta, ni kipi ambacho kiliweza kusababisha? Kwani sote tunafahamu kwamba mtu pekee ambaye ataweza kufanya jambo hilo ni mtu ambaye huenda akiwa na ugonjwa kama kifafa. Ila familia yake Albert iliweza kuthibitisha hakuna ugonjwa kama huo katika familia. Hivyo basi swali likiendelea kusalia katika kituo hicho cha polisi, aliyeweza kuchapisha taarifa na kuandika Albert aliweza kujigonga kwa ukuta kwa jaribu la kutoa uhai. Je, aliweza kuwa wapi kushuhudia tukio hili lote na hakuweza kuzuia? Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kutupa support. Hivyo basi tungependa muweze kufanya jambo la busara kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utakuwa umeweza kutupa support kubwa. Mtazamaji, postmortem hiyo leo hii ikitarajiwa kufanyika hivi sasa, baadhi ya maafisa wa polisi wanazidi kutupiana lawama, hasa kutokana na wale walioweza kumleta Albert Ojwang akiwa hai na wale walioweza kutoa ripoti ya kwamba Albert Ojwang aliweza kuiaga dunia kutokana na yeye kujipiga kwa ukuta kwa jaribu la kujitoa uhai. Je, matokeo ya postmortem kipindi ambapo yataweza kutokea, Wakenya wapo tayari kukubali na kuamini matokeo hayo? Ama kwa mara nyingine huenda tukaweza kushuhudia vuguvugu la maandamano lililoweza kushuhudiwa siku jana likiendelea hadi haki iweze kupatikana. Na mtazamaji, haki itaweza kupatikana kwa njia gani?
Shame upon them. Doctors are supposed to serve. They are supposed to serve and save. Police is supposed to protect, not kill. This is injustice. And And if we keep quiet, it will continue. How can you kill someone's son like that? Really, because of power?
Viva Comrades, viva! Viva! Viva Comrades, viva! Viva! They normalize killing people, then come with
No more killing in Kenya.
You can say that.
We salute you, my brother.
Long live the
No more killings in Kenya.
Long live! Long live! Long live the fighting spirit of Comrade Ojwang. Long live! Long live! Down with police killings, down! Down! Down with police killings, down! Down! Forward justice, forward! Forward! Forward the right, forward! Forward! Forward the truth, forward! Forward! Long live the people of Kenya, long live! Long live! Long live the fighting spirit of Kenya, long live! Long live! Down with police killings, down! Down! Down with police killings, down! Down! Forward the justice, forward! Forward! Forward justice, forward! Forward! Aluta continua!
Aluta continua!
Aluta continua!
Down with police brutality, down! Down! Down with police brutality, down! Down! Down with impunity, down! Down! Down with arrogance, down! Down! No more police killing!
Kwani sote tunafahamu kwamba hivi sasa familia yake Albert Ojwang imeweza kupata pengo kubwa ambalo itakuwa vigumu kwa muda mrefu kwa pengo hilo kuweza kuzibika. Na kutokana na vuguvugu la kisiasa nchini Kenya, hasa mwaka 2024, kipindi ambapo vijana wa Gen Z waliweza kuwa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 na 25, idadi kubwa ya Wakenya waliweza kukosoa hatua hiyo. Mwishowe waliweza kukubali kile ambacho vijana wa Gen Z walikuwa wakifanya. Ila ingekuwa vema iwapo ingeweza kukumbuka maandamano hayo yaliweza kuanza siku sawia na ile ambayo Albert Ojwang aliweza kutoweka, huku mswada wa fedha mwaka 2025 ukitarajiwa kuwasilishwa bungeni iwapo utaweza kupitishwa ama utaweza kusitishwa. Je, ni mwezi huu wa sita? Ni kipi ambacho kinazidi kukumba taifa hili la Kenya? Kuna kitu ambacho Wakenya hawakifahamu kuhusiana na mwezi wa sita na uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Iwapo kuna lolote lile unafahamu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Ila tukiendeleza kile ambacho Wakenya hivi sasa wanazidi kukililia ili iweze kuwa ni jambo la kukomesha mauaji dhidi ya vijana wadogo, hasa vijana wa Gen Z ambao wanazidi kutamani kubadilisha taifa hili la Kenya kuwa na mwonekano ambao utaweza kufaa kila mwananchi wa Kenya na sio kufaa viongozi pekee wa serikali Kenya Kwanza ama hata wasiokuwa katika serikali Kenya Kwanza, ila kuwa na uhusiano mwema na viongozi wakuu katika serikali hiyo ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kuna kipande cha video ambacho mwanaharakati Boniface Mwangi aliweza kuzungumza kuhusiana na tukio nzima ama kile kinachozidi kushuhudia hivi sasa katika taifa hili la Kenya mwezi huu wa sita mwaka 2025, ya kwamba kutoweka kwake Albert huenda kuna watu walioweza kuhusika kutokana na kile ambacho aliweza kukichapisha. Nitakuchezeshea kipande hiki cha video chake Boniface Mwangi.
Hii video nafanya na chungu mwingi sana kwa sababu najua Albert Ojwang aliuliwa na polisi. Albert Ojwang alishikwa Homa Bay na polisi, wakamchukua kwa nyumba ya baba yake. He's the only son in that family. He was a teacher. He was a new father, father to a beautiful baby girl. Akaletwa all the way to Nairobi Central Police Station. Akapigwa na wakamuua. Why was he killed? Because alisema kwamba Eliud Lagat, Deputy IG of the police, collects 100 million every month from bribes. Is that true? It could even be more than 100 million kwa sababu kila siku vijana hushikwa, uko na bangi or you are loitering, drunk and disorderly, all manner of offenses za uongo tu.
Vijana hushikwa tao, wherever you are, kwa vijiji wanashikwa, wanatupwa ndani kutoka ni thao mbili, thao tatu, thao mbili, thao tatu, and they do that every single day. The money collected is shared by the OCS, OCPD, County Commander, Deputy IG, IG, all the way to the president. So the moment Ojwang ali reveal kwamba polisi wanaokota hongo na zilienda all the way to the top, he had to die. He was murdered. Na mwenye amemuua ni Ruto, because these people are Ruto appointees. And the money collected, the hundreds of millions of shillings collected by police officers, is shared all the way to State House. Kenyans, we cannot afford to be silent about his killing. Ruto is killing our young people every day, every day. Hii mwezi ni June, which one year ago June ilienda kwa barabara. Ruto killed over 60 people in one month, and many more were wounded. Not a single cop killer has been, not a single killer cop has been arrested. Wale ambao waliua vijana wajashikwa, wajastakiwa, bado tu wako. So lazima tuungane and demand justice for Albert Ojwang and his family. He has left behind a young wife, a 1-month-old baby, and a grieving father and grieving family. He was the only son in that family and was murdered at Central Police Station. Things cannot be normal. Lazima tuzungumze, lazima tuamke. Wherever you are, please raise your voice and demand justice for Albert Ojwang and the many Kenyans that Ruto has killed. Ruto has killed so many young people. Huyu jamaa akiamuka anaua tu. Kama aibi anaua. Kama zururi anaua. We cannot allow to be led by a murderer. So whatever we do, we know that we justice for Albert Ojwang and Ruto must go. We have to stop being led by a bloody, thirsty killer. Asanteni.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoweza kutazama kile ambacho Boniface Mwangi ameweza kukizungumza, kwa kweli ni jambo la kusikitisha, ila kutokana na kila Mkenya hivi sasa anayezidi kwenda maandamano ama anayezidi kupinga katika mitandao ya kijamii na wale wanaozidi kukosoa serikali Kenya Kwanza, wote wanaopenda haki iweze kufanyika, ni vyema pia wewe iwapo utaweza kulike video hii, kucomment na kushare, na pia kulilia justice iweze kupatikana dhidi ya Albert Ojwang. Mtazamaji, pia wakazi wa eneo la Luo Nyanza wao wameweza kuonyesha kuchukizwa na kile kilichoweza kufanywa kutokana na Albert Ojwang kutoka eneo hilo, na sote tunafahamu kwamba mapema tarehe 1 mwezi 6 mwaka 2025 eneo la Luo Nyanza liliweza kuendesha sherehe kubwa katika taifa hili. Rais Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kithure Kindiki walikuwa katika hafla hizo, na kwa kweli idadi kubwa ya wakazi wa Luo Nyanza waliweza kuelekea katika shughuli hiyo, baadhi yao kulazimika kuingia katika uwanja wa Raila Odinga Stadium kuanzia usiku na kusubiri siku itakayofuata, siku ya sherehe. Ila hivi sasa kutokana na wao kuonyesha upendo wa hali ya juu, wameweza kuonyesha kuchukizwa na serikali ambayo waliweza kuipenda kwa chini ya siku 7. Tuachie maoni yako katika uwanja comment section. Tuachie maoni yako katika uwanja comment section kuhusiana na serikali hii ya Kenya Kwanza, huku Wakenya wakiendelea kulilia haki ya Albert Ojwang. Rest in peace, Albert Ojwang.